Almost made me vomit.
Kidogo kidogo.
We come to blood samples.
That's good.
Very, very
Mm.
That one?
Ah.
Yes.
Inauma.
We are done. Now then. Oh, where is it? Is it here? Yeah. Yeah, the rest can continue. I want to the one we are preparing for the function for the one in Serega. I need to talk to you. Yeah. But the other Monday.
Unaweza tuambia?
So, waungwana, si tumemaliza maneno?
Unaweza tuambia moja mbili.
Eh?
Maybe a question.
Matokeo hiyo tuko nayo hapa, ilitoka jana jioni na imethibitishwa kweli county secretary wetu alikufa kwa sababu aliambukizwa virusi vya coronavirus, na kwa hivyo alifariki kwa ajili ya hiyo jangwa la corona. Nilikuwa nimesema jana tuliwahi kupima watu 798,000 na watu 98 ndio walipatikana na virusi, lakini leo moja ameongezeka. Kwa hivyo idadi ya watu katika kaunti yetu ambao wamepatikana na virusi hivyo imefika watu 99. Kutoka hawa wafanyikazi wa kaunti wale waliambukizwa ni 33, na kutoka hiyo idadi wafanyikazi 16 ni wafanyikazi wetu wa hospitali. Mpaka sasa 3 wamepona na 13 ndio bado wanaendelea kupata matibabu, lakini wako katika hali sawa na wanachunguzwa wakiwa nyumbani. Kifo vile nimesema, ile imethibitishwa ni hiyo yetu ya county secretary wetu, ingawaji hata ya Abdullahi ambaye alikuwa acting chief officer finance, ambaye alikuwa chief officer skills, alikuwa na operation ya roho na alikuwa anaenda matibabu mara kwa mara, mara kwa mara, na baadaye baada ya yeye kufariki majibu pia ikatokezea na tukaambiwa pia ni corona virus. Sasa tumesema kutoka leo hiyo testing hatutapeleka Nairobi tena. Nataka kuwatangazia wananchi, kawaida kila county wanapeleka kule Nairobi. Kuna county chache imebahatika kuwa na hiyo uwezo ya kufanya uchunguzi hiyo ama testing hiyo hapa ama kwao. Sisi pia kama Marsabit County tumejiunga na hiyo kikundi ama counties ambazo sasa ziko na uwezo wa kupima coronavirus hapa nyumbani. So watu wetu kutoka Jumatatu rasmi hakuna haja wapeleke samples Nairobi. Hata hii kwa sababu training hiyo inaendelea, hii haitapelekwa kule Nairobi because watafanya hiyo uchunguzi hapa hapa. Kwa hivyo tumepiga hiyo hatua, na vile nimesema jana, hata saa hii testing hiyo inaendelea.
Lakini rasmi tumesema kutoka Monday. Wataalamu wako hapa wale wanachunguza kama kweli tunafuata taratibu yote ya kuhakikisha ya kwamba kazi hiyo inakamilika.